Simba wao wamerejea mapema asubuhi ya hii leo wakitokea kule nchini Tunisia ambako walicheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien, na mchezo ambao Simba walibuka na ushindi wa bao 1-0. Na mara baada ya kikosi hicho kutua nchini hii leo, na miongoni mwa jambo ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na wachezaji wa Simba na namna ambavyo wanacheza, lakini Ahmed Ally ameweka wazi kwamba hiki ambacho tunakiona kwa Simba kinapatikana, aina ya matokeo wanayoyapata ni kutokana na kundi la wachezaji walionalo vijana ambao wana pointi kubwa ya kuprove kwamba wao wana uwezo, na hata baadhi yao malengo yao sio kuichezea Simba, ni kucheza kwenye madaraja ya juu zaidi. Ndio maana tunaona upambanaji huu ambao tunauona kwenye kikosi cha Simba. Huyu hapa semaji la Kafu Ahmed Ally ambapo alizungumza mapema asubuhi ya hii leo mara baada ya kikosi cha Simba kutua nchini.
Na tunao wachezaji ambao uwezo wao wa kucheza ni wa kiwango cha hali ya juu ya mno, kwa maana ya spirit yao ya kupambana. Na hiki ndio kitu ambacho Simba tulikuwa tunakosa kwa miaka ya hivi karibuni. Wachezaji hawa tuliokuwa nao bado wana njaa kubwa ya mafanikio. Ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, bado malengo yake sio tu kuishia Simba Sports Club, malengo yake ni kufika mbali zaidi. Sasa anafikaje mbali? Lazima aitumie hii platform anayoipata ya Simba kwenda kufika mbali. Pamoja na wengine wengi bado wapo kwenye kipindi cha mpito cha kuelekea mafanikio makubwa sana. Ni tofauti na timu ikiwa na wachezaji wengi wastaafu. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao bado wanatafuta maisha kupitia miguu yao, yaani bado Simba kwao hawajafika, bado Simba kwao ni njia ya kutafuta kwenda. Tazama mtu kama Elie Mpanzu, miezi mitatu iliyopita tu alikuwa Ubelgiji kwenda kutafuta maisha ya kucheza Ulaya, mambo yakawa magumu, amekuja Simba Sports Club, amekuja Simba Sports Club, lakini bado akili yake anawaza kwenda Ulaya zaidi. Anapataje tiketi ya kwenda Ulaya? Maana yake lazima afanye kazi kubwa akiwa na Simba Sports. Umri bado unamruhusu, ana miaka 22 ndo ametimiza hii leo. Maana yake bado ana nafasi kubwa ya kuitafuta Ubelgiji kupitia Simba Sports Club, sawa sawa na wachezaji wengine waliopo ndani ya Simba. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza kwa hali, na ndio maana haishangazi kumwona Jean Charles Ahoua anakupa matokeo mazuri kwenye kila mechi, kwa sababu hizi mechi za CAF Confederation Cup ndizo mechi za kukuuza wazungu wakakuona, ama timu nyingine kubwa zaidi ya Simba Sports Club Afrika hii na wenyewe wakakuona, tukafanya biashara. Kwa hiyo wanacheza kwa commitment wakiwa bado wanahitaji kutimiza malengo yao. Hiyo sasa ndiyo tofauti ya kuwa na wastaafu na kuwa na wachezaji vijana ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao kubwa.
Yes, huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa kikosi cha Simba, meneja wa idara hiyo ya habari na mawasiliano, akiweka wazi moja kati ya mafanikio ambayo wanayapata ni kuwa na vijana ambao bado wana njaa, unyamani wastaafu wachache. Wastaafu unyamani ndo kina Ngoma, kina Zimbwe, kina
Zimbwe mdogo bado.
Simba hayupo hapo.
Zimbwe 30 hajafika.
Zimbwe ana 20 ngapi? 27? Ana 27, 28.
28.
Ana 28 Zimbwe, si ndio?
Yeah.
Sema maisha.
Hapo kuna Kapombe kwa
Zimbwe wa
Of course
mujibu wa
96.
Kapombe 30 huko tunazungumza.
makaratasi. Yes.
Zimbwe ni wa 96. Kwa mujibu wa taarifa zilizowasilishwa CAF.
Kwa na 28.
Yes, ana 29. 29.
Mwaka huu ndo 29.
Mwaka huu anaingia 29.
Mwaka huu ndo 29. Haya, mwezi wa ngapi kazaliwa?
Amezaliwa
Haijapostiwa birthday, huyo bado ni 28.
okay.
Kwa
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 mwaka huu ndo 20 ngapi? Ndo 29. Zimbwe.
Tarehe 1 mwezi wa 11.
Kwa hiyo ana 28.
Bado sana.
28.
Mstaafu mwingine nani? Kwa hiyo Kapombe, Ngoma, Kapombe, Ngoma.
Kwenye hii timu Aishi anaitafuta 30 mwaka huu.
Aishi anatafuta 30.
Kwa hiyo ana 29 bado.
Kwa hiyo Simba wenye 30 ni wawili tu. Simba.
Wengine wote vijana, yes.
Wengine wote
vijana wanatafuta maisha.
hapo Na of course yes.
Na Mzamiru watatu. Yeah, Mzamiru. Mwaka huu anaingia 30.
Kiungo punda anaingia 30. Kwa hiyo naye bado ngazi ya tatu hajafika.
Yeah, mwaka huu. Bado 29. Hajafika 30. Bado hajaingia 30.
Si mchezo. Bana, kwa hiyo mwendo wa Simba tunaouona ni kwa sababu ya vijana. Timu ina vijana. Lakini kwa upande wa kocha
Mbona hujauliza Kibu? Mbona hujauliza Kibu?
Huyu atakuwa chalii tu.
Kibu mdogo.
Kibu wa 2000.
Kibu 2000.
2000 kamili.
2000 tuna 10, miaka 10. 10 tu 20. Kwa hiyo Kibu anaitafuta 25.
Yeah. Kibu anatafuta 25.
Tafuta 25.
Kwa hiyo sasa hivi ana 24. Maana ni mwezi wa 12 tarehe 4.
Kwa hiyo Nsajigwa, Kibu amekuzidi mmoja au umemzidi?
Mdogo wake.
Sasa Jiko, kwa nini unacheka hivyo?
Mdogo wake.
Kibu ni mdogo wake Nsajigwa.
Nsajigwa anacheka.
Kibu ni mdogo wake Nsajigwa.
Haya bwana, tuachane na swala la umri. Hilo ni jambo la tofauti. Nsajigwa mpaka unapaliwa. Bana, Bana, tutazame kwa upande wa kocha Fadlu Davids. Fadlu Davids yeye ameweka wazi kwamba mipango kwa sasa ni kuhakikisha wanafuzu haraka, hasa kwa kuhakikisha walau wapate alama moja kwenye mchezo unaofuata, na mara baada ya hapo ni kuhakikisha wanashinda mchezo wao wa mwisho ili waweze kumaliza kama vinara wa kundi A. Huyo hapa kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, akizungumza kuhusiana na mahitaji na kile ambacho wanakihitaji kutoka kundi A.
It has won the Confed Cup 4 times. They are a team with a big history. It was not easy for us over there. The pitch was not the best. Was a lot of sand, was very bumpy, so we couldn't really play our football. But the most important thing was the result, and the players followed the tactical plan. We need a draw in the next match to qualify, and then we need to win the last match to be top. So first job, as we always said, is to qualify as quick as possible, and then the next target will be to try to top the group. Yeah, it's match by match. He's getting fitter and fitter. He should be ready now to be able to complete 90. So just the integration of building up his match minutes. You don't want to give him too much too soon, and then we lose the player for 2-3 weeks. So I'm very happy with him so far, and he's progressing very well. It's going to be a very tough game there, but we will do our best. We know we need a draw to qualify. A victory will make it sweeter, but we still need 2 wins or a draw and a win to be able to be top of the group. So that's what we'll push for. Inshallah, we'll do our best. We'll do our best to go there and be positive. We're not a team that's going to play for a draw. We'll play for a win as usual, and let's hope we can qualify by the next match.
Bana, huyo ni kocha Fadlu Davids akizungumza mazingira ya uwanja, namna ambavyo walicheza kule Tunis, lakini pia akigusa mipango, namna ambavyo jambo hili wao wanaliendea kuhakikisha kwamba walau wanapata alama moja kwenye mchezo unaofuata wa ugenini, na baada hapo kutafuta alama tatu kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya CS Constantine, game ambayo itawahakikishia kumaliza kama vinara wa kundi A.